Mambo vipi mtazamaji wa BinaTv pote pale ambapo unatufuatilia, mimi ni Jackson Jambele Bizmani na komeka safi kabisa. Jukumu langu ni moja tu, kuhakikisha kwamba nakuletea zile story zote ambazo zinafanya poa kupitia mitandao ya kijamii. Na leo moja kwa moja tunaelekea mpaka kule Chamazi, tunakutana na aliyekuwa mchezaji wa Young Africans ambaye alicheza kwa mafanikio makubwa sana. Namzungumzia Feisal Salum ama Feitoto ambavyo anafahamika hivyo, ama Zanzibar Finest, yani moja kati ya majina ambayo yalimtambulisha vyema kupitia ligi kuu soka Tanzania bara. Sasa habari kubwa kuhusiana na Feitoto ni kuhusiana na ili ambalo leo Feitoto alijiposti kupitia ukurasa wake wa Instagram, picha ikimuonesha akiwa mazoezini na wachezaji wenzake wa Azam FC. Sasa kubwa ambalo limejitokeza hapo nikaona sio kesi, ngoja nikusogezee wewe ambao unatufuatilia kupitia BinaTV, ni kuhusiana na hii comment ya shabiki ambaye alikuja comment kuhusiana na hii post ambayo Feisal aliposti kupitia ukurasa wake wa Instagram. Sasa huyu shabiki anafahamika kwa jina moja tu la Sabrina France. Yeye alikuja kucomment comment ambayo inasomeka hivi: jiposti hasa maana tushaanza kukusahau. Yani ni kama vile ushabiki anamwambia Feisal endelea tu kujiposti kwa sababu sisi tumeshaanza kukusahau. Lakini Feisal bwana akaja kumjibu kupitia hii comment yake ambayo ameiandika na kuandika hivi, ameanza kwa kumtagi Sabrina France, utanikumbuka Tanga, utanikumbuka Tanga. Sasa hii ni reply ya mchezaji Feitoto. Ni kama vile Feitoto amelikamia ama amekamia ile mechi ambayo inatarajiwa kuchezwa kule jiji la Tanga kati ya Young Africans lakini pia na Azam FC waajili wake wa zamani Feitoto. Lakini ni kama vile Feitoto kwa hii comment ambayo amekuja kumjibu shabiki ni anaitolea macho sana hii mechi ambayo anakutana na Young Africans waajili wake wa zamani, na kumjibu shabiki huyu hapa kwamba akae tayari kwa sababu atakuja kumkumbuka vizuri, ama lile jina la Zanzibar Finest ya kupewa bule atakwenda kulikumbuka vizuri kule Tanga kupitia kombe la ngao ya jamii. Nazungumzia ambapo zinachezwa takriban mechi mbili mpaka kuingia fainali, itakuwa zimetimia mechi takriban mbili, yani wanaanza na nusu fainali then ndo wanaelekea hatua ya fainali. Lakini baada ya Feisal kumjibu shabiki huyo hapa, kuna wengi ambao walikuja tena kucomment kuhusiana na hili jibu la Feisal. Kuna jamaa anajiita Call Me R Singh anakuambia Feisal, kuna mwamba anaitwa Maxi Nzengeli. Balaa, unamjua wewe? Jamani, kama vile anamkumbushia kuhusiana na Maxi Nzengeli. Hili ni ingizo jipya kupitia kikosi cha Young Africans. Lakini kuna mshikaji mwingine alikuja kucomment kutokana na hili jibu la Feisal. Jamaa anajiita Mnyamalatio anakuambia Feisal, uwezo wa kuifunga Young Africans hauna, na sio kufunga tu, hata kupata shoot on target huwezi kupata. Lakini kuna comment ya Patrick Katuli, yeye alikuja kucomment hivi: Feisal, mavi yako umeshaisha wewe, subiri Tanga utaona Young Africans ni kubwa kuliko wewe. Lakini kuna comment ya Paulo Dovic, amekuja comment hivi: Feisal dogo huna jipya kwa sasa, kikosi ndicho kilikuwa kinakubeba, kuwa na performance nzuri. Lakini kuna comment ya Xavier anakuambia Feisal, itafanya nini cha ajabu wewe, kuna Nzengeli pale, unamfahamu huyo? Lakini kuna comment pia ya Amani Silanda, yeye amekuja akamwambia hivi: Feisal, Yanga hawezi fungwa na Azam kwenye mechi yoyote ya kombe analolihitaji. Kwenye Azam Federation ya kufanya mazoezi na akaja Tanga akawachapa akabeba pia na ndoo. Lakini kuna comment ya Isaya, yeye anakwambia Feisal una maajabu, ushapotea utulie. Lakini kuna comment ya David Swadi anakwambia Feisal huna jipya, itabidi tu utulie ndugu yangu. Lakini kuna comment ya Fabio anakwambia jibu hilo na uhakika umekimbia na urudi, uzuri wa Zanzibari wana majibu ya kuudhi. Lakini kuna comment ya Salome Mkwizu, yeye ameweka tu comment ya kucheka. Lakini kuna comment ya Raymond Nturi anakwambia Yaani akili zenu kama watoto, vitu ambavyo mtoto hafanyi nyinyi mijitu mizima mnafanya. Kwani lazima mchezaji acheze Yanga milele? Yo ni kama vile jamaa amekuja kumtetea Feisal kuhusiana na ile hapa. Lakini ukiangalia kwa comment kuanzia mwanzo mpaka mwisho ni kama vile watu wanamkandia Feisal alikuwa mchezaji wa Young Africans na kutimkia Azam FC. Lakini since day one mchakato wa Feisal kuondoka Young Africans haukuwa ni mchakato mzuri mpaka ikapelekea stage wakapelekana pabaya. Tunafahamu lile mpaka ikafika stage Feisal akafanya mahojiano na Clouds FM na kufunguka mambo mengi, mapito ambayo alikuwa anapitia Young Africans. Lakini pia tunakumbuka mama yake na Feisal alihojiwa na kudai kwamba Young Africans wameshindwa kumhudumia mtoto wake kwa sababu anafanya mtoto wake anakula ugali na sukari. Hivi ni moja kati ya mambo ambavyo vilizungumzwa sana kuhusiana na ile sekeseke la Feitoto kutoka Young Africans kuelekea Azam FC. Ebamine Jackson Jambele Bizmani na komeka safi kabisa.
Eore Mobix Mobimba Buraza ke tajiri wa Kigoma. Kama kawaida yetu. Bwana, mimi nakwambia hivi usiseme kusema labda unasahau kusubscribe. Inaitwaje? Kusubscribe. BinaTv. Yaani ukifika bado ukiona BinaTv pale pale unasubscribe nane club. Unabonyeza katika kengele ngaranganja tayari.